Naam, langu jina naitwa Minister Sai. Pale tulipoishia ndipo tunaanzia. Kama hujasubscribe mitandao yetu ya kijamii, channel yetu, basi subscribe na washa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata kila aina ya kipindi ambacho kitakuwa kinaachiliwa kwenye channel yetu. Miaka michache nyuma, James alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa. Ingawa alitoka familia maskini, alitaka kuonekana bora mbele ya marafiki zake wa mjini. Aliwafuata vijana waliokuwa na pesa, walivaa vizuri, walikuwa wakinywa pombe na kufanya starehe. Mama yake, mwanamke mzee aliyeuza mboga mboga sokoni, alijitahidi kila siku kumtumia hela ndogo ndogo ya chakula. Alivaa nguo zilizochakaa, lakini moyo wake ulikuwa na upendo wa mama usio na kipimo. Mara kwa mara alikuwa akimwambia, mwanangu James, usijidharau kwa sababu ya umaskini. Mungu atafungua njia. Heshimu watu, heshimu mimi mama yako, na siku moja utafanikiwa. Lakini James alianza kuchukia maisha ya umaskini. Aliona mama yake kama aibu. Siku moja akiwa na marafiki zake mtaani, walikuwa wamekaa wakipiga soga, wakicheka kwa furaha. Ghafla mama yake alifika pale akiwa amebeba kikapu cha mboga mboga, akitabasamu kwa upendo. James mwanangu, aliita kwa sauti ya upole, nimekujia, nimekuletea chakula usije ukalala njaa. Marafiki wakageuka na kumwangalia yule mama mzee, wengine wakacheka kwa dhihaka. Mzee huyu ndiye mama yako kweli? James, mbona anaonekana kama mtu wa kuombaomba? Mmoja wao akasema kwa kejeli. Uso wa James ukabadilika, hofu ya kudharauliwa na marafiki ikajaa. Badala ya kumkimbilia kumpokea mama yake kwa furaha, akasimama. Mama, alifoka, sikukwambia usije hapa mbele za marafiki zangu? Umenizalilisha hivi, unataka wanione mimi ni mtoto wa maskini? Hivi unataka wanione mimi ni bure? Mama akabaki kimya, macho yakijaa machozi. Lakini mwanangu, nilitaka tu ujue bado nakupenda, sikutaka uonekane umeachwa bila msaada. Lakini kabla hajamaliza, James alimkaribia kwa hasira, akamtemea mate hadharani mbele ya watu wote. Toka hapa, sikutaki unikaribie mimi tena. Watu wote wakashangaa, wengine wakacheka, wengine wakabaki midomo wazi. Mama akalia kwa sauti, akitikisa kichwa kwa huzuni kuu. Kwa sauti ya majonzi akasema, James, leo umenidharau, umenitukana, umenitemea mate mbele ya macho ya watu. Machozi yangu hayataenda bure. Kumbuka, laana ya mama ni mzigo mzito sana, hutapata raha mpaka utakapojua thamani yangu. Akamgeukia na kuondoka taratibu, akabeba kikapu chake. Watu wakabaki wameduaa. James, ili kuhesabia haki, akacheka pamoja na marafiki zake, lakini moyoni mwake kulikuwa na hofu ndogo iliyomwambia, umefanya kosa kubwa sana. Jina naitwa Minister Simon. Ndivyo tunavyofikia mwisho wa sehemu ya pili na tunaifukuzia sehemu ya tatu. Mwisho wa sehemu ya pili ni mwanzo wa sehemu ya pili. Na kukumbusha tena, subscribe channel yetu, washa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata kila simulizi kwa wakati na haraka zaidi.